Naitwa Zainabu Dienga, ni mkazi wa mtaa wa Jamhuri. Kero yangu kubwa ni swala zima la walimu. Huu mji una wasomi wengi, una walimu wengi, lakini ajira hakuna. Mheshimiwa Mbunge, naomba ujitahidi kusukuma ajira. Shule yetu ya msingi Sabasaba ina shida ya walimu. Tulikuwa na walimu wachache, lakini miezi miwili iliyopita mmetupunguzia walimu, mmewapeleka shule zingine. Mnawapa kero watoto na walimu wanafanya kazi kubwa na wanafunzi ni wengi. Baada ya hapo, nakushukuru Mheshimiwa Mbunge na nakupongeza kwa kutuletea defender zile mbili. Tunazaa kwa raha sasa.
Kwanza nashukuru kwa kikao hiki chote, Mheshimiwa Mbunge na viongozi wako wote. Sina mengi ya kusema, ila ninachosema unakokwenda huko kao na ndio nilikokuwepo mimi Silabu. Maji yamefika, umeme umefika, ila maji barabara mbovu. Mke wangu jazo juzi nikitaka azalie njiani.
Naitwa Amani Hassani almaarufu Manangwa. Mimi nina kero mbili tu kwa mbunge wangu. Kero ya kwanza, kutoka barabara ya Mkapa Road mpaka barabara nyekundu ile inayokwenda Silabu kwa mbunge, urefu wa daraja la Mkapa Road na daraja lile la kwa mbunge kule linaloenda Upanga, urefu ule watu wa Roben na wa Upanga hakuna anayeweza kupita sehemu zile, wanavuka mto kwenda Silabu, wanavuka mto kuja sokoni. Na huo mto mbunge kama hujui, kuna mzee anamwita HV aliuawa na mto huo, wakamokota Malika baada ya siku 4 kuoza. Watu wa Robeni wote wanalima Nyasa, wanavuka mfereji ule. Watu wa Robeni wengi wanasoma Kambarage, wanavuka mto huo. Kabla hajafa mwingine, tuweke kivuko katikati baina ya daraja lile na la Mkapa Road, katikati yake. Mungu atakuzidishia inshallah.
Tunao wabunge wengi ndani ya mkoa wetu wa Mtwara, lakini inawezekana wabunge hawa wasifanane na mbunge Geoffrey Mwambe. Ni wadada wa kufuatilia, ni wadada wa kusikiliza mtu mmoja mmoja, ni wadada wa kwenda kutatua matatizo mbalimbali ndani ya jimbo lake. Kazi si ndogo, lakini nataka niwaambie na wale ambao wanaweza na wale ambao wanajiona kwamba wanaweza hawana muda na hawana nafasi. Mbunge ni Geoffrey Mwambe. CCM oye! Nasikia kuna watu wana maneno maneno, kuna watu wanajifanya na vyama vyao wanajipanga, kuna watu nasikia wanajifanya wao ndio wao kuliko Geoffrey Mwambe. Uongo. Nataka niwaambie Geoffrey Mwambe ni zaidi ya wao, na Geoffrey Mwambe ndiye mbunge, na Geoffrey Mwambe wakinusa watapigwa mara 2000. CCM oye! Hiyo ni kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Tulishawaambia kwamba Chama cha Mapinduzi kazi yake kubwa ni kuchuja watu na kuangalia wagombea sahihi ambao wataweza kuongoza Watanzania. Tulishawaambia. Na wale wenzetu ambao wanaokutana okotana kama madafu, tulishawaambia nafasi hawana, na naendelea kuambia hawana nafasi.
Mheshimiwa Mbunge, kipindi ninaripoti hapa kuanza kazi mwezi wa 10 mwaka jana, niliikuta hii changamoto, na kwa bahati mbaya sana tuna trekta moja tu ambayo ndio inazoa taka, na uzalishaji wa soko letu kama mnavyolifahamu, uzalishaji ni mkubwa sana wa taka. Sasa kwenye kikao cha baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani wamepitisha kwamba kwa sababu tunachelewa kuzoa taka hizi na kwa sababu taka zinarundikana, muda mwingine zinarundikana, inabidi tukodi malori mengi. Kuna kipindi tulikodi lori zaidi ya 10, nadhani wananchi waliona, tukasomba taka zote zikatoka. Tulivyomaliza baada ya wiki zikarudi pale pale. Sasa majibu tuliyokuja nayo kutoka baraza la madiwani, Mheshimiwa Mbunge, wewe ukiwa mjumbe mle, mlitupa maelekezo tununue gari la taka, tusiendelee kulalamika kwamba trekta yetu ni ndogo na trekta yetu ni mbovu, siku nyingine tununue gari la taka. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikutaarifu kwamba mwezi huu wa 7 uliomalizika, mapato yote yanatokana na halmashauri yote tumeyazuia, na mapato ya mwezi huu nayo tutayazuia. Kwa hiyo mwezi wa 7, mapato ya mwezi wa 7 na kidogo ya mapato ya mwezi wa 8 tayari inatosha kununua gari la taka. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshaitangaza tenda ya kupata hilo lori. Tunategemea kufikia mwisho wa mwezi Tutakuwa tumeshapata na tumeshalilipia, tunasubiri mzabuni alete. Tukishalileta hilo lori, hatuna kisingizio tena mbele ya wananchi. Tutaifanya hiyo kazi, na sisi Mheshimiwa Rais ametuamini kwamba tuje tufanye kazi kwa niaba yake, tuwatumikie wananchi. Jambo la zimamoto, Mheshimiwa Mbunge, nadhani tutaitolea maelezo, lakini na sisi tumeshaandika tayari kwenda mkoani kuomba kwamba mji huu sasa umekuwa mkubwa tuongezewe, na mkoani wamerespondi vizuri, wamelipeleka taifa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, niseme kwamba mwananchi aliyekuwa anauliza swali hili inawezekana tu hakueleweka. Yeye alikuwa anasema kwamba sisi kama wananchi tuna gari ya zimamoto ndogo, lakini gari la Mheshimiwa Mbunge ni zito. Kwa nini sasa Mheshimiwa Mbunge wewe usinunue fire alafu wewe ukawa unatembea na bajaji? Ndio alimaanisha hivyo nadhani. Lakini sasa ndugu wananchi, naomba niwaambie, na mimi zamani nilikuwa mwanasiasa kama alivyo Mheshimiwa Mbunge, na mimi kagari kangu nadhani huwa mnakaona. Gari hizi mara nyingi huwa tunazinunua kutokana na jasho lako mwenyewe. Inawezekana gari hili ukalinunua hata kabla hujawa mbunge, na haimaanishi kwamba ukishakuwa mwakilishi wa wananchi basi ndio utembelee baskeli. Jukumu la Mheshimiwa Mbunge sasa, kwa sababu ameshaona gari lake la zimamoto haliko vizuri, ni jukumu lake. Mimi nafahamu waziri wa mambo ya ndani Masauni, wewe unafahamu, ni jamaa yetu, ni rafiki yetu na ni msikivu, na wewe ni rafiki yako sana. Sasa peleka kilio hiki cha wananchi kwake ili kusudi atukumbuke na gari la zimamoto, ili uchaguzi unaokuja wananchi hawa na furaha wanazozionyesha kwako, hutakuwa na kazi ndugu yangu.
Ajali ya moto wa soko ya Mkuti, nitumie nafasi hii kuungana na mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wetu wa Mtwara akishirikiana na mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Mtwara ambaye pia ni mkuu wetu wa mkoa kutoa pole nyingi sana kwa ndugu zetu waliounguliwa pale. Imetushtua kidogo, ni mara ya tatu hii, ni mara ya tatu. Mwaka 2013 ilitokea, 15 ilitokea na sasa imetokea tena. Ingawa kwa sasa imetuumiza kwa sababu tuliamini kwamba ile mara mbili zilizopita ilikuwa ni fundisho, tulijifunza kitu. Lakini kilichotushangaza ni jinsi ambavyo hali ilitokea, na ilitokea katikati ya soko ambapo tunaamini pale kuna ulinzi na kulikuwa na usimamizi mzuri sana wa ile soko. Lakini tuseme tu kwamba ni ajali. Tulichokifanya, kulikuwa na mtazamo na maelekezo kutoka juu kwamba kwa msongamano wa lile soko na kutokana na idadi kubwa ya wafanyabiashara na kutokana na umuhimu wa biashara kwenye mji wa Masasi, wafanyabiashara wale sasa watafutiwe kwenye eneo tuliolifikiria baadaye kuongeza maeneo ya biashara ya machinjioni, waende wakajenge pale. Lakini sisi tulipopata ile taarifa tulikaa kwenye baraza la madiwani, na tunakushukuru sana mkurugenzi kwa kuandaa taarifa, lakini tulivyojadiliana tukasema hapana, kwa kuwa wananchi wale wafanyabiashara wale wameingia maumivu kwenda kuanza soko kwenye eneo jipya na kuwategemea wateja waende huko mpaka wakazoee, kuna uwezekano mkubwa ndugu zetu hawa wakafa kabisa kimitaji. Kwa hiyo uamuzi tuliofanya sisi baraza madiwani, na bahati nzuri hizo mamlaka walituelewa, wakasema kwa kuwa mmeamua hivyo na mbunge ulikuwepo kwenye kikao, sisi hatuna pingamizi. Tuliamua wafanyabiashara wabaki pale pale, waondoe ile uchafu, waendelee kujenga kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atawajalia, wafanye biashara pale pale. Lakini wana bahati nzuri wanafahamu kwamba kuna mikataba ya kila mwaka, lakini pia tuna makubaliano kwamba ikifika zile fedha ambazo tunatarajia mwishoni mwa mwaka ujao au mwaka kesho kutwa za ujenzi ule, baada ya kumaliza pale uwanja wa Fisi, ndio zije pale za soko, kwamba wana nafasi zaidi ya mwaka mmoja na nusu miwili kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo tukienda kuwapeleka sehemu nyingine tutawaua kimasoko kule. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba mfanye hivyo, tukawaambia viongozi wa soko, na nikamtuma mwenyekiti wa halmashauri aende pale, aende kuongea nao na kuambia kwamba wanabaki pale pale, wataweza kuendelea na biashara. Lakini la pili, nilifanya kikao na meneja wa NMB, meneja wa NBC na meneja wa CRDB kuhusu wafanyabiashara waliochukua mikopo kutoka kwenye mabenki yao.
Ambao wameunguliwa pale. Nikawaeleza kwamba mimi bahati nzuri nimetokea kwenye mambo hayo, si ndio, ya kibenki benki. Nafahamu kwamba tunao utaratibu wa mikopo karibu yote. Watu wanapewa mkopo alafu kuna hela wanakatwa kwa ajili ya bima. Ili ikitokea dharura, ikitokea kifo cha mkopaji, ikitokea moto, asidaiwe hiyo pesa kwa sababu kuna bima italipa. Taarifa njema, mameneja wote watatu wakanihakikishia, Mheshimiwa Mbunge, hatutamdai mkopo mfanyabiashara yoyote aliyeunguliwa na soko la Mkuti. Hatutamdai hata shilingi moja. Kama kuna kudaiwa, labda ni ile mikopo ya kuna mikopo inaitwa kausha damu, labda hizo za pembeni pembeni, lakini ile mikopo ya kutoka NMB, CRDB na NBC yote ilikuwa na bima na bima yake tumeitambua, kwa hiyo hamtadaiwa. Kwa hiyo nijitahidi kuhakikisha kwamba tunawapunguzia maumivu ndugu zetu waliopata dhahama hiyo. Tunazo ramani za stendi yetu mpya na yule mshauri mwelekezi alikuja, nafikiri kama mwezi mmoja na nusu uliopita, alikuja akakutana na mkurugenzi, tukamkabidhi ramani zetu. Kwa hiyo sasa hivi anafanyia kazi kule TANROADS makao makuu, lakini tulifanya kikao kule Dodoma, mimi, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi Engineer Aisha Amur, ambaye bahati nzuri sana alikuwaga meneja wa TANROADS wa mkoa wetu wa Mtwara, ndio katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Lakini tulikaa pia na mkurugenzi mkuu wa TANROADS Engineer Mohamed Besta, na baadaye tukashauriana na Waziri Bashungwa. Baada ya sisi kukubaliana, tukaona kwamba tukiwaachia TANROADS ujenzi wa stendi ile na TANROADS wanajenga barabara nchi nzima, tutachukua muda mrefu. Ni heri wakishamaliza makadirio ya bajeti zao, ile fedha waihamishie halmashauri ya Masasi, mkurugenzi atangaze kwenye mtandao, wakandarasi waombe, sisi tuwape hiyo kazi na kuwasimamia ili ujenzi usichukue muda mrefu. Kwa hayo tumekubaliana na Waziri Bashungwa akaridhia, ndio mwelekeo wa sasa. Kwa hiyo tunasubiri mkandarasi akamilishe tu usanifu wake na budget, baadaye mkurugenzi atahamishiwa fedha ili tuweze kujenga stendi yetu. Tutasimamia wenyewe tupate stendi mpya. CCM oye! Masasi safi!
Safi sana.
Lakini pia Mama Sorana Kapopo hakusimama ila ametoa kinoti hapa. Ni mwenyekiti wetu wa UWT na ni mkazi wa Kitunda. Alikuwa anauliza gharama za uunganishaji umeme kule Kitunda inaonekana zimekwenda juu. Hoja ni nini? Labda ndugu zangu, hii niseme tuna mipango ya aina tatu ya uunganishaji wa umeme. Mpango wa kwanza ni wa TANESCO kuendelea kuunganisha umeme kwa taratibu zake za kawaida. Mpango wa pili ni kwa wale waliokuwa kwenye mji ambao hawawezi kupata mpango wa REA, lakini mimi nikaomba mpango maalum unaitwa periurban. Periurban, peripheral ni nje kidogo, ni nje kidogo, yani katikati ya mji nje kidogo, periurban, ambako baadhi ya watu wa Benako, Chiwisi, Kitunda wamenufaika kwa mpango huo kwa sababu wao hawakutakiwa kuingia kwenye REA kwa sababu wako mjini kabisa. Lakini mpango wa tatu ni kuupitia REA, ambao wale ambao wako vijijini na ni kati ya vijiji 9,000 nchi nzima ambavyo havikuwa na umeme kabisa. Kwa hiyo iliamriwa kwamba tuunde mpango wa REA ambako wafadhili wenzetu wa nchi za Norway, Sweden wakaingiza pesa ili tuweze kuharakisha kufikisha umeme kwenye vijiji. Kwa hiyo kutokana na mipango hiyo kuna gharama tofauti tofauti za kuunganisha umeme. Kwa hiyo kwake yeye nimelipokea niweze kujua Kitunda kutakuwa na mfumo upi wa uunganishaji wa umeme na kama gharama zake ni gharama halisi ambazo zinatambuliwa na serikali. Utaratibu wa kuzima moto huwa gari ya kuzima moto ambayo bahati nzuri mkurugenzi amefafanua kidogo hapa. Na siku tatu zilizopita wakati tunamsindikiza Dr. Nchimbi pale Mtwara, nilipitia idara ya zimamoto pale makao makuu, tukajadili hali ya uzimaji wa moto wa soko la Mkuti. Wao wenyewe pale wana changamoto, wana gari moja ambayo nao halieleweki sana, na wakaniomba kwamba niwasaidie Mtwara makao makuu ya mkoa, niwasaidie kutafuta magari ya zimamoto. Utaratibu wa uzimaji wa moto, na mliona hata tulivyoleta gari ya Ndanda ile, tuwapigia simu usiku, gari ya Ndanda ile ikaja. Kuna kitu kinaitwa water hydrant, kwamba kila kwenye eneo soko kubwa, hii shopping mall ikikamilika, tunatakiwa tupeleke line ya maji na kuweka na pointi ya kama ikitokea kuna moto, gari ya zimamoto inakuja inachukua bomba lake inaunganisha kwenye ile bomba na kumwaga Kwenye eneo lililoathirika, sio inaenda kwenda kufuata maji si sehemu gani huko. Huo taratibu kwetu haupo bado, kutengeneza water hydrants, kuweka vitoleo vya maji kwenye maeneo mengi kwa ajili ya kuzima moto. Au kwenye soko kubwa kama ile mnajenga tenki kubwa chini kubwa, ambalo ile tenki mkishalijenga mnaweka na pampu chini, ambayo ikitokea dharura gari ya zimamoto inakuja inaunganisha paka kwenye ile pump, inachota ile maji na kumwagia kwenye soko na kuzima moto. Sio kukimbia kwenda kuchukua pale maji kidogo, unarudi dakika 3 yameisha, unaenda tena kuchukua mengine, unarudi. Huo ni mtindo wa kizamani. Kwa tunakwenda kujenga soko jipya lenye kuzingatia miundombinu namna hiyo na kutatua changamoto zote ambazo tumetukabili. CCM oye! Masasi safi! Mmenielewa? Lakini kama mnafuatilia bunge, ndugu yetu mbunge wa Moshi mjini alikuja na pendekezo ambalo tuliungana naye kuzitaka halmashauri zote 184 nchi nzima aidha zinunuliwe magari ya zimamoto ya kisasa kabisa kama mpango maalum, kama ambavyo tumefanya kwa ambulance. Mnaziona ambulance mbili mpya humu, moja ina msalaba wa kijani na mwingine msalaba mwekundu, mpya kabisa mbili, si ndio? Mmeziona eh? Ndio. Sasa tutengeneze mpango kama ule wa kuwa na kununua ambulance pia na tukazisambaza kwenye baadhi ya majimbo au majimbo yote yenye uhitaji mkubwa wa zimamoto. Kwa hiyo tulikaa naye tukatengeneza mpango ule, akawasilisha bungeni, tukajadili kwa kina na tukatengeneza maazimio na tukaiagiza serikali. Kwa hiyo tukienda tutaisubiri serikali ije kutuambia majibu yake, wamejipangaje, tuhakikishe kwamba tunakuwa na zimamoto za kisasa kabisa kwenye maeneo yetu haya, ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na vifaa ambavyo vinaweza kukimbilia na kuzima moto kwa wakati na kupunguza athari kubwa ya uunguaji wa maeneo ya wananchi wetu. Miradi mingine ambayo inahusiana na mlichouliza hapa ni ujenzi wa dampo jipya la kisasa na magari ya taka ya kisasa pale Mtwara mjini. Kama unatoka roundabout pale Mtwara kuelekea airport, kuna Mtwara Girls pale, kuna pacha kuelekea Kilambo mpakani na Msumbiji. Lile eneo linaitwa Mangamba, si ndio? Ukivuka ile Mangamba chini kabla ya mteremko kwenye eneo la Lilungu, kushoto hapa pana dampo jipya zuri la kisasa kabisa, limejengwa kwa msaada wa Benki ya Dunia, Mtwara Manispaa. Sisi tunaenda kujengewa dampo la namna hiyo na kupewa magari mapya ya taka. Kwa hili ambalo amesema mkurugenzi, tulilipitisha kwenye baraza la madiwani kama dharura kwamba wakati tunasubiri ule mpango kukamilika tuwe na lori letu ambao na nyumbu amenunua lori, tukasema na nyumbu ndi mtoto wetu, yani wanunue lori la taka, sisi tuendelee na trekta, lazima tununue trekta. Kwa hiyo tumetenga shilingi milioni 150, nafikiri 150, tunanunua lori jipya la kubeba takataka wakati tunasubiri mradi mkubwa wa kujenga dampo jipya. Kama tutajenga pale pale Marambo, tutajenga pale au tutachagua sehemu nyingine kulingana na utafiti ambao utafanyika, ila hiyo tutakuwa tumelitatua moja kwa moja. Mradi mwingine ni ujenzi wa kiwanda cha kubangua korosho ambaye kitakuwa chini ya mkurugenzi hapa halmashauri, na tumeweka katika miradi ambayo tutaanzia nayo. Tutajenga kiwanda ili akina mama na vijana waweze kuajiriwa pale kubangua korosho kwa utaratibu ambao tutautengeneza.